Ningependa niongee kitu ambacho kitakushangaza. Cha kwanza lazima ujue shetani lengo lake kubwa sio eti utende dhambi. Watu wengi hawajui. Shetani lengo lake namba moja sio kwamba utende dhambi. Kwa sababu anajua ukishaokoka, si ndio? Ukiokoka ukitubu Mungu atakusamehe because umehesabiwa haki bure kwa njia ya imani. So wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, na kwa ile damu ya mwanakondoo kila wakati unapoitia unasafishwa na kuendelea kuwa mwenye haki. Okay? So anachotaka kufanya nini? Shetani huwa analenga kuharibu moyo. Shetani huwa anataka uishi kwenye mfumo fulani wa dhambi. Uishi kwenye dhambi, uifanye leo, uifanye jioni, uifanye, yani uishi kwenye mfumo fulani wa dhambi. Alafu kisha dumu kwenye mfumo wa dhambi, ufike mahali uone kama hii dhambi nafanya kila siku, natubu kila siku, nadhani Mungu hata anisamehe. Nadhani hakuna haja sasa. Sasa nikaungame tena. Anataka ufike mahali na hiyo huwa inafika because automatic ndivyo tulivyoumbwa. Kwa sababu moyo ndio unaanza kuharibika hivyo. Unafanya dhambi jioni na jioni, jioni unakaa unasema okay, ngoja kwanza nizikusanye ziwe nyingi, nitatubu wiki ijayo. Baadaye unaona nadhani hata Mungu anisikii kabisa. Shetani ndicho anachotaka. Akifanya tu eti kwa mfano eti shetani akufuatilie uzini. Ukizini si utaenda kuomba rehema tena Mungu atakusamehe. Mungu anataka aharibu, yani shetani anataka aharibu moyo wako kwamba hata ukizini ufike mahali fulani uone sio dhambi. Yani ifike mahali, kwa mfano kuna vijana sasa hivi utakuta kabisa wamekaa kwenye kijiwe wanajisifu kwamba wao wametembea na kila dada kwenye ule mtaa. Au maana yake nini? Adui amefaulu kuwaharibu, kuwaingiza kwenye mfumo wa dhambi ya uzinzi. Ameweza kwenye zinaa na hawaoni kama ni dhambi. Haiwaumi kwenye moyo wao. Mioyo yao imepigwa guns. Na nitakuonyesha namna gani adui huwa anapiga mioyo guns. Sasa lazima ujue hiki kitu kitakusaidia. Kitakusaidia sana. Na nitaandaa semina inayohusiana na mfumo wa dhambi. Nitafundisha semina inaitwa mfumo wa dhambi. Tuanzie sehemu ya kwanza kabisa. Kwa sababu watu wengi hawajui namna shetani anafanya kazi. Yaani wanafikiri eti shetani yupo kwa ajili ufanye dhambi, sasa umeshaokoka, ukifanya dhambi sasa hivi kwa mfano kaiba, si utatubu tena, Mungu atakusamehe. The guy knows that. So anakuingiza kwenye mfumo, yani kwenye marudio ya kile kitu. Sasa anakuingizaje? Namba moja, lazima ujue anatumia milango yako ya fahamu. Unasikia nini? Unaangalia nini? Marafiki zako huwa mkikaa mnaongea nini? Wewe mwenyewe unasema nini? Umenielewa mpaka hapo? Mazingira yanayokuzunguka yana access. Adui anaweza kuyatumia hayo. Umenielewa mpaka hapo? Adui anaweza kutumia hiyo hiyo simu yako. Alafu baada ya muda sasa, vile vitu ukianza kuvisikiliza, maana yake ni kwamba utavirudia kuvisikiliza, na hapo ndo unavimeditate, unavitafakari. Chochote unachokitafakari huwa kinaenda kukaa kwenye moyo. Na hayo ndo yanaitwa mawazo. Sasa mawazo, remember, mawazo sio kitu cha kwenye ufahamu. Mawazo ni kitu cha kwenye moyo. So adui anachotaka ni nini? Anataka kwanza achafue mawazo yako, kwa sababu anajua huwezi ukaingia kwenye mfumo wa dhambi kama mawazo yako ni safi. Kwa sababu huo ni moyo wako. Moyo wako ukiwa safi, mawazo yako ni safi. So anaharibu mawazo yako ili yale mawazo ya unajisi moyo wako, ya uharibu moyo wako. Kwa sababu kinachokaa kwenye moyo wako ndicho kinaamua huo moyo uwe mzuri au mbaya. Ndio maana Daudi anasema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. So kinachofanya Daudi asitende dhambi ni kwa sababu kaweka neno, mawazo mazuri, mawazo sawasawa na neno la Mungu. Ili utende dhambi, maana yake mawazo kwenye moyo wako yatakuwa mabaya. Sasa ili adui aweze kukuingiza kwenye huo mfumo wa dhambi, lazima akuingize kwenye mfumo, lazima ahakikisha anakamata mawazo yako. Hapa ndipo utakaa. Kwa mfano, ukikaa kusikiliza nyimbo kwa mfano inasifia makalio makubwa, I'm telling you, unavyozidi kuirudia ndivyo na meditate Any meditation yoyote, tafakari yoyote huwa inapelekea kutengeneza picha. Ni ukweli. Kwa hiyo nikwambie, kwa mfano sasa hivi naweza nikakwambia hivi, nikusimulie hadithi fupi. Nilipokuwa kijana nilikuwa na sungura weupe watano. Walikuwa na manyoya mazuri na nikawa nimetengeneza banda. Okay, mwisho wa kunukuu hii story. You see, hii story niliyokuambia tu nilipokuwa nazungumzia huyo sungura ulimuona, ni kama vile ulitengeneza picha kwenye akili yako. Ndivyo ilivyo mtu anayesikiliza nyimbo zinasema sijui ana makalio makubwa, sijui mbambamba, sijui nini, elelele, ana wengine wanataja hadi sehemu za siri na kwa mafumbo, na wewe unasikia. I'm telling you, you are creating those images. Unaanza kutengeneza hizo picha. Ukija kurudia tena ndo ile picha ina, baadaye zile picha zinakaa kwenye ufahamu wako. I'm telling you, hata kwenye kuwaza kwako. Sawa eh? Yaani kwenye kuwaza kwako, hii ndio inakuja kukuaffect. Hapa ndo mtu unakuta anatukana mtu makalio yako. That is because ndo kitu kilichokaa kwenye moyo. Kwa sababu ya mtokayo, ambayo yamejaa kwenye moyo wa mtu ndio ambayo yanamtoka mtu. Baadaye utajua tu mtu kaharibiwa. Kwa nini anayoyasema. Hapa ndo watu unakuta anatukana matusi. Muda wote anaongea matusi. Mtu yoyote unayeona anatukana matusi, alianza kuharibiwa mawazo yake kwanza, alafu moyo ndo kaja kuharibika. Na kwa sababu anaongea matusi all the time, maana yake ni nini? Alichoingiza kwenye ufahamu wake kilikuwa kinahusiana na matusi, hasa hizi nyimbo za dunia. Mtu anakaa anafikiria eti kusikiliza Bongo Flava ni dhambi. I'm telling you, inaweza ikasema sio dhambi, lakini shetani anajua anachokifanya. Anataka kuharibu mawazo yako, aharibu moyo wako, uingie kwenye mfumo fulani wa dhambi kwa mwendelezo. Sio utende dhambi mara moja uache, no, kwenye mfumo fulani. Hujawahi kukutana na mtu anakuambia kuna dhambi inanitesa, siwezi, najaribu kutoka nimeshindwa. Yes, huo ndo unaitwa mfumo wa dhambi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sasa hii kila mtu anapaswa aielewe, kwa sababu hii itakusaidia sana, itakusaidia sana. Okay? Sasa lazima ujue kwamba mawazo yako yakishaharibikiwa utakuwa unawaza maovu, na dhambi si kile unachokifanya peke yake, bali ni ile nia ya ndani. Hata mawazo yako unapowaza uharibifu, tayari umetenda dhambi. Yesu anasema nini? Ukimtamani tu, awe mwanamke awe mwanaume, tayari umezini naye. Sio mpaka uzini naye, no, ukimtamani. Na unamtamani wapi? Kwenye moyo wako. Wapi? Kwenye mawazo. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Maandiko anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa. Maana yake mawazo ni ya moyo, maneno ni ya kinywa. Adui anaanza kuattack mawazo yako kwa kutumia milango ya fahamu ulionayo. Baada ya kuwa ameattack mawazo yako na umeanza kuwaza vile vitu kwa kuvitafakari tena na tena, tena na tena, ndivyo vinavyozidi kuwa na nguvu kwenye moyo wako. Then baada ya muda moyo wako unaharibika. Ukiona mtu yoyote anatenda dhambi anarudia tena, moyo wake umeshafanyaje? Umeharibika. Aidha moyo wake ukiharibika kuna mawili: kuharibika kama kuharibika, au kafungua mlango wa roho fulani imekaa kwenye moyo wake. Sio, umenielewa mpaka hapo? Kwa mfano, hasira unajua ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kuwaza kile kitu mtu amekufanyia. Ukarudia kukiwaza afu ukawa unaona kama huyu ananichukuliaje mimi. Kwenye kuwaza huko huko, mbona ananidharau hivi? Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini lakini afanye kwangu? Kwani hakumuona mtu fulani? Unapowaza hayo mawazo ndio unatafakari. The more kile kitu kinazidi kuwa kikubwa ndani yako, kinakaa kwenye moyo, mtu ndo anakuwa na hasira. Hasira ni matokeo ya kumeditate, kutafakari mambo ambayo ni kinyume na neno la Mungu, kwa sababu hapo umeshaanza kuhukumu kinyume na Mathayo 7:1. Umeshaanza kujihesabia haki kwamba huyo anastahili kupigwa kwa sababu alichofanya sio sahihi. Hatuhesabiwi haki kwa matendo. Wewe ushaanza kumhesabia mtu haki kwa matendo. Huu ndo mfumo wa dhambi unavyofanya kazi. Sio swala la kwamba kusikiliza nyimbo ya Bongo Flava ni dhambi. No, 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 no.
Sio swala hilo my friend. Shetani he knows. Shetani anaonaga mbali, anakuanzia mbali. Shetani akija direct utajua. Okay. Ni sawa shetani aje direct wewe akwambie kitu. Utakataa hata kama huwa usali. So anachofanya nini? Anatumia mtu. Akija na mapembe yake utakimbia. Ndivyo alivyo, ndo utendaji kazi wake huo. Usifikiri atakuja kukuletea tu dhambi eti ifanye hii dhambi. No, anaanza mbali. Sasa moyo wako ukishaharibika, maanake hata hiyo dhambi ukiifanya huwezi ukawaza kutubu. Hauwezi ukawaza kutubu. Yaani moyo unakuwa mgumu. Hapa ndo watu ambao unawakuta wamekataa kabisa. Sasa hao watu wafanyeje ambao wamekataa kutubu dhambi, wanaona kama maisha yao wanafurahia dhambi. Yaani ukimkemea anaona kama una ushamba fulani hivi, unaleta ushamba. Hawa watu cha kwanza lazima waache kufanya hivyo wanavyovisikiliza, kwa sababu mawazo yao yameharibiwa. Ndio maana mtu yote ili ashinde dhambi anakaa darasani. Maana yake ni hivi, lazima akae chini kufundishwa, sio kuokoka tu peke yake. Ndio maana unaokoka unarudi chini. Wewe hujui kwamba kuharibika kwako ni kwa sababu ya moyo wako umeharibika, na ule moyo wako umeharibika kwa sababu kuna mawazo, kuna maarifa yameingia ambayo sio sahihi. Sasa yanatakiwa yatoke hayo. Yanatokaje? Kwa kujazwa maarifa ambayo ni neno la Mungu, yapigane kule. Sio kuokoka. Kuna watu wanafikiri kuokoka peke yake. Ndio, kuokoka linahusiana na roho. Sasa haya maarifa ninayokuambia haya ni nafsi. Nafsi yako, kinachookoka baada ya kuokoka ni roho. Lakini ufikiri yale mawazo yanaondoka? No, yanakuwa bado yapo, because nafsi bado haijawa delivered. Na inakuwa delivered siku baada ya siku kwa kulishwa maarifa. Niliwafundisha siku moja nikawaambia hivi, kuna hatua tatu za kukua kiroho. Ya kwanza kabisa ni ukombozi wa roho yako ambayo inaitwa uokovu, kuokoka. Baada ya kuokoka unakuja sehemu ya pili, unafanya kuwa mwanafunzi. Lengo ni nini? Kutakasa nafsi yako. Alafu cha tatu, hapa ndo mtu anakuwa shahidi. Hapa anakuwa mtu yuko tayari hata kufa kwa ajili ya Yesu. Kwa nini? Mwili wake anakuwa ameutawala. Haendeshwi na mwili tena. Umenielewa mpaka hapo? So unaweza ukagundua jambo hili. Okay? So nimekuelezea hapo ujue. So huyu mtu huyu ambaye moyo wake umeharibiwa, ili aweze sasa kutembea vizuri na Mungu, huyu aliharibiwa moyo, kwanza aokoke, kwa sababu ameshaharibiwa moyo, lazima aokoke. Maana yake alitoka kabisa kwa Kristo. Maana yake ni kama moyo wako uliharibika na ukawa unatenda dhambi bila kusikia uchungu wote, Kristo ndani yako hakuwepo tena ndani ya moyo wako. Sababu Yesu anakaa ndani ya moyo wako, ndo anakufanya ujute, uone ya nimetenda dhambi, nimekosea, nimefanya nini. So tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kurenew kwa huyu Yesu, kurenew kwenye moyo wako, uokoke in your spirit, maana yake dhambi iondoke kwenye roho yako, kwa sababu sumu ya roho ni dhambi. Ikishaondoka uanze utakaso wa nafsi. Lazima ukae kufundishwa. Usipofundishwa ukakataa kufundishwa, uwezi, utarudi tena kwenye ile dhambi. I'm telling you. Kuna watu mashuhuda. Ndio maana kuna watu kule kwenye madhabahu wanajiuliza kwamba nilikuwa huko, nilikuwaga na okoka kila siku, narudi kwenye maisha yale yale, naamua leo mimi na Yesu, narudi kule kule. Lakini nilivyoingia kwenye madhabahu hayo mambo yameisha. Why yameisha? Kwa sababu ulikubali kufundishwa. Nafsi yako ilitakaswa, ikayaacha yale ya dunia, yale maarifa yaliyokuwepo kwenye ufahamu yaliondoka. Sema haleluya. Mtoto wa Mungu, nitaandaa hii semina na itakuwa baraka sana kwako. Na hii watu wengi waisikilize na itawabariki sana. Nikutakie siku njema, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Elewa kitu kimoja, shetani hataki utende dhambi tu, anataka uishi kwenye mfumo wa dhambi. Anakufanyeje? Anaharibu moyo wako. In short, anaharibu mahusiano yako na Mungu.